Na Diamond
Hiyo
Sio mimi sasa.
ni nani?
Kulikuwa
Weka hivi nikusikie.
kuna mtu ambaye ndio anayesimamia studio. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni producer tu na produce, kwa hiyo sijui wameelewana nini na mtu. Si unajua?
Kweli?
Yeah.
Hebu msimulie vizuri hiyo story Sepenga.
Kwamba ilikuwa yeye kwa sababu sijaelewa mbona.
Elewi yeye ilikuwaje yani hadi Marioo akaingia kusema atakutana na Diamond kiasi hiki hapa.
Alafu Marioo yule uje sio akasema mtu akafikiria sasa hivi ni Marioo kitambo au vipi bwana?
Kikubwa ni Marioo. Hata uweje.
Wadaa kugumu.
Historia hazipungui.
Au kabla
Hebu msimulie Sepenga ilikuwaje hiyo?
Kwamba nimueleweshe.
Mueleweshe akuelewe vizuri.
Mimi sijui ilikuwaje.
Yani ni kwamba ni hivi. Studio pale Wasafi Records kulikuwa kuna msimamizi ambaye ndo anakutana na wasanii, mimi ni producer tu. Kwa hiyo alikuja akakutana na jamaa hivyo na hivyo kwamba kazi ile ikifanyika inabidi asikilizishwe Diamond.
Diamond.
Kwa hiyo kazi ikafanyika nini. Sasa jamaa ile aliweka pembeni.
Kama Omari alitoa mpunga bwana, Diamond akija mplayie goma.
Yeye alitoa wimbo kurekodi. Kwamba ile bana ngoma natoa hela hii ni rekodi, lakini nitaomba wimbo wangu fulani Diamond ausikilize, si unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo akaambia hamna shida, kila kitu fresh tu.
Ndio.
Ngoma ikikamilika atasikiliza nini. Lakini sasa kwa bahati mbaya, sijui niseme ni bahati mbaya au nini, lakini jamaa
Nitalimaliza hili.
Akumplaya Diamond.
kwa sababu ile hela alikuwa ameweka pembeni.
Da.
Maana angemplay angeulizwa vipi mpunga wa hii ngoma vipi? Vitu hivyo.
Wimbo uliusikia
Si mimi ndo nimeproduce.
at that time yani? Ulikuwa na quality kabisa kwamba Diamond angeusikia angemsaini mwana.
Wimbo ulikuwa mzuri na ulitoka ule wimbo.
Ulikuwa unaitwaje?
Ulitokaga. Sikumbuki ulikuwa unaitwaje.
Ilikuwa ni kabla ya Dakuguma hajatoa zile. Alipokuwa anajitafutia huko.
Yeah.
Da.
Watu wanahangaika ujue usione watu wana shine nini hapo bwana.
Ndio.
Usione mtu mke wake pifa ukafikiri rahisi rahisi. Watu wamehangaika, wao wanataka tu wewe ghafla ghafla tu, ghafla ghafla tu wewe mke
Watu wanajitafuta. Yeah.
Ndio.
wake Master J ya tafadhali.
Kwenye majina yanakuja inaonekana kwamba Wasafi wakati inaanzishwa, namaanisha WCB, walikuja wasanii wengi pale.
Mhm.
Wamefuata, alianza Harmonize, wakafuata kina Rayvanny, wakaja kina Lava Lava, wamekuja kina Zuchu, wamekuja kina Mbosso, wamekuja kina D-Voice,
Oh yeah.
Yes.
Mbona Queen Darleen umtaji bwana?
Queen Darleen, lakini kwenye
Darlene.
Au yeye familia?
Uh-huh.
listi hao wote wamechimba. Amebakia Zuchu, D-Voice na Queen Darleen ambaye amebaki kama familia tu pale, au vipi?
Yes. Okay.
Mhm.
Lizer bado ameng'ang'ana pale pale. Story mingi naambiwa kwamba Lizer ana mkataba wa maisha na Diamond Platnumz. Walisaini mkataba wa maisha na WCB. Kaka, maisha kweli unasaini, unasainije maisha au ulikuwa na vibe?
Kwanza ni kurekebisha hapo, mimi sijasaini mkataba. Mimi sijawahi kusaini mkataba. Ni ile tu kwamba tunafanya kazi poa, tufanye kazi. Hivyo mpaka sasa hivi ndio iko hivyo.
Toka mmeanza kazi ilikuwa ya mdomo tu.
Toka tunaanza kazi. Ile poa bana, tufanye kazi, tufanye kazi.
Sasa unaokotaje?
Sina huko, sinafanya kazi.
Kwa sababu tuliza mic kwanza hivi.
Yaani nafanya kazi, makubaliano yetu ni ya mdomo.
Ukiwa unafanya kazi Lizer,
Bana, ukifanya kazi unapata kiasi hichi. Poa poa poa. Tufanye kazi, poa, tufanye kazi.
Lakini miaka inaenda, kwa hiyo mnakaa tena mzungumze price ipande au ibaki vile vile.
No, price kupanda ni mimi ndo naamua sasa. Mkuu bwana, sasa hivi unaona nini hali yenyewe ilivyo, hebu pale tuongeze kidogo, tuongeze kiasi hichi, ni mimi.
Si ndio?
Yeah.
Lakini ni sheria kwamba ngoma yoyote ambayo Diamond atahusika lazima ipite kwako.
Sio sheria, lakini sijawahi kuona ngoma toka nianze kufanya naye kazi, sijawahi kuona ngoma ambayo ameshiriki haijapita kwangu.
That means kwamba kila ngoma ambayo Diamond anahusika, wewe waga una fungu lako.
Ila sio sheria. Yes.
Hadi kwenye mirabaha. Yani au fungu la kupeana hapo hapo.
Asante kakaangu.
Kwenye mirabaha nikiwa nimeproduce, ila upande wa mixing haihusiani na mirabaha.
Okay.
Hivi kwenye mixing, ambaye ana mix ngoma huwa haokoti miraba.
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu imekaa sio kwenye upande, sio kitu, sio creation, yani sio kitu ambacho una create. Ni kitu ambacho washa create wengine, wewe unakisawazisha tu, kwa hiyo huja create.
Si ndio?
Hivi kuproduce ni ngumu sana kuliko kumix.
Kwa hiyo kumix ni ngumu sana kuliko ku produce.
Tilichi.
Kumix ndo bala zaidi.
Ndio maana tuko wachache.
Sema kumix anasema lazima usome. Maana Touch alienda South Africa kusoma. Kumix kaka sio swala dogo. Kwa sababu ile lazima ujue
Lakini producer sana Bob Junior alienda
Na kumix
India.
Malaysia.
unaweza ukasoma pia usijue.
Bwana.
Inatakiwa uwe na ile kwanza ile.
Si ndio?
Alafu ukichunguza wale watu mix zao kama wanafika 10 ambao wakubwa kwa hapa Bongo hapa.
Mamix 10 wanafika hivi.
Sina uhakika ambao ile kwamba
Tulishai kupiga story na kuna brother mmoja alikuwa ni Kids by the way kupitia Planet Bongo, akasema nchi hii ukiangalia watu wanaojua kumix hawafiki wawili.
Ukiwahesabu,
Inawezekana. Sasa hili ni tatizo hili katika nchi.
Okay.
Yaani watu wawili katika watu milioni 60 kweli. Vijana mbona mwendi shule bwana?
Hawazidi wawili vipi?
Mnaenda kusomea nini sasa? Au mambo ya wasomi hai kama mkubwa nani yule?
Bana Lizer, niambie sasa, WCB pale request zimekuwa nyingi. Mmesaini wangapi sasa? Kwa sababu wewe ndio ulipewa kitengo cha kutangaza kwamba kweli Mbosso kaondoka, kweli Lavalava kaondoka, fulani kaondoka, na wewe ukasema kabisa kwamba tajiri kakwambia inahitajika wasanii kadhaa. Wangapi umeshawapata hadi sasa hivi kwenye mchujo wako? Kwa sababu ulikuwa kuna namba ya simu mliweka pale.
Yes. Siwezi kutaja tumepata wangapi, ila wamepatikana.
Wa kike wa kiume?
Sasa nikitaja tena hiyo story watu watajua kwamba sijaruhusiwa kutaja kwamba ni wa kike au wa kiume.
Sasa si hatuwezi jua jina lake tu.
So unajua mambo yasianze, watu wasianze kuunganisha unganisha matukio, si unajua?
Wasije kwa wa kike tena.
Kaza mara Treza mara.
Ndio. Hivi ni kweli Treyz amesign WCB?
Kama amesaini watu watajua, na kama hajasaini watu watajua.
Ah, okay.
Kwa hiyo siwezi kutaja ni nani ni nani na nani, ila wapo wengi ambao wamesaini.
Kwa sababu ndo kwenye majina yaliokuwa yanatajwa wapo wengi. Ni kikundi sasa.
Ni bendi ya muziki.
Sasa tunakumbuka tulitaja kwamba Baba Levo alisema wanahitajika wasanii kama 8, lakini tumepata
Ah, okay.
Si ndio?
zaidi ya wawili yani.
Sasa kabla tujamsikia mwanetu hapa, kuna hili post yako moja uliandika kwamba all you need is one song, just one to change everything. Wimbo mmoja tu wa dakika 3 unaweza kubadilisha kila kitu, kuanzia maisha yako, jina lako, hadhi yako, ndoto zako, vyote vinaweza kuanza kusonga mbele kwa nguvu ya hit song moja tu. Usikate tamaa, endelea kurecord, endelea kuandika, endelea kupush, labda wimbo unaofuatia ndio utakuweka kwenye ramani. Wimbo mmoja unatosha kukutengenezea maisha kwa sasa hivi.
Yes. Yes.
Mbona watu hawaupati huo wimbo mmoja, wana struggle miaka mingi sana?
Si ndio wanatafuta huo wimbo mmoja. Yaani watu wote hizo struggle zote mtu anatafuta wimbo huu.
Wimbo ulio bora.
Yeah. Ambao ndio utamtoa, utamtambulisha.
Hasa lini unaupata?
Na muziki
Baada ya hapo sasa ndio vitu vingine vinafuata.
Kwa maana yake hasa ukisema hivyo maana yake muziki huu ni kila siku waga unaimba tu. Kwa sababu huo wimbo huwezi pata sasa.
Watu mbona watu wanapata?
Kwa mfano kama nani amepata huo wimbo mmoja?
Ambao wamepata wimbo mmoja. Wote unaowafahamu ambao ni wasanii wakubwa hapa ni wimbo mmoja ndio uliowafanya wakawa wasanii hao.
ndio naita tusu wewe.
Kwa mfano kama Alikiba wimbo gani?
Cinderella bado lazima utaigusa hii.
Harmonize,
Harmonize wimbo wake wa kwanza ulikuwa wimbo gani?
Ayola.
Yes.
Rayvanny, Diamond, Zuchu,
Kwetu. Kamwambie. Zuchu. Zuchu sijui wimbo gani.
Wana.
No, haukuwa wana. Kuna wimbo mmoja bwana.
Lakini Wana ndio wimbo wa kwanza wa Zuchu.
Hapana.
Si ndo aloutoa kwenye ile EP, I Am Zuchu EP.
Hivi katika zile tatu zilitoka tatu pamoja hivi.
Sio wana, kuna wimbo mwingine nyuma yake.
Kwa maana yake wimbo wa kwanza so kigezo cha kufanya ukawa ndo wa kukutambulisha.
Mi huo wa kwanza nao kuambia ndio uliomtambulisha. Huo mwingine ulimtambulisha kwenye EP, lakini kuna wimbo ambao ulikuwa ushatoka kabla ya EP.
Sukari.
Sukari.
Kwa sababu sidhani kama Zuchu ana wimbo mkubwa kuzidi Sukari.
Sasa kuna wimbo ambao kwanza unakutambulisha. Alafu nikasema baadaye sasa ndio anafuata mengine.
Kitchen party afu harusi.
Ila mimi nimemuelewa, unajua anamaanishaje? Kwamba unajua unaweza kuna mtu ukatoa nyimbo 4 au 5 au 6, lakini moja ambayo ikakutambulisha maana ndio hit. Yaani
Si ndio?
Ndo hit song, yani ndo nachomaanisha, ni sio kwamba kuna ngoma nyingi ambazo ameshatoa, lakini nyimbo moja ndio ambayo imemfanya.
kama kina Dogo Pattern walikuwa na nyimbo zao hizi. Lakini imekuja mambo ya Ibilisi si nini nini, safari tena hiyo.
Bwana, lakini Dogo Pattern nimemsaini kweli?
Kwa nini umeniuliza swali hilo?
Sasa si ndo pale kwenu familia. Nasikia mara yuko WCB, mara yuko good people.